Uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji wake wawili Nasoro Kapama, Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo ambavyo vimepelekea Simba kutoa taarifa kwa umma ambayo ilikuwa ikiwalenga mashabiki pamoja na wanachama wa klabu hiyo, inaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi na maadili, kwani klabu haitosita kuchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Disemba 21, 2023. Taarifa hii imezua taharuki miongoni mwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao walikuwa waamini kwamba Clatous Chama anaweza akakumbwa na kazi hiyo, na hii inakuja mara baada ya mechi za hivi karibuni mchezaji wao pendwa Clatous Chama kuanza kuonekana kutokupewa nafasi katika mechi za kimataifa na mechi za ligi kuu, na kocha mpya wa klabu hiyo Abdulrahman Benchikha ambaye watu wengi wanazungumza falsafa zake zimekuwa zikishindwa kuendana na baadhi ya wachezaji akiwemo Clatous Chama ambaye leo amesimamishwa kwa utovu wa nidhamu. Simba wapo katika michuano ya klabu bingwa ambapo siku ya Jumanne walikuwa na mchezo wa klabu bingwa dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao waliibuka na ushindi wa mabao 2-0 na kufikisha alama 5 katika jedwali la msimamo wa kundi D ambalo Simba wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 5. Pengine zinaweza nikawa ni taarifa ya kusikitisha kwa upande wa Nasoro Kapama ambaye anatajwa kwa miongoni mwa wachezaji watakaoachwa na klabu ya Simba katika msimu wa dirisha dogo ili Simba ipate nafasi ya kufanya maingizo mapya itakayoendana na kasi ya matamanio ya baadhi ya viongozi wa Simba pamoja na mashabiki wanatamani kuona klabu hiyo ikifanya vyema katika michuano yote inayoshiriki ikiwemo ya ligi kuu soka Tanzania bara, Azam Sports Federation Cup na ile ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo kampeni yao inaonyesha matumaini ya kufanya vyema na kutinga hatua ya robo fainali kama ilivyo matumaini yao viongozi pamoja na wanachama wa klabu hiyo. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana.